Katika maisha yako ni lazima utambue kuwa kuna mambo ukiyafanya yatasababisha ukubalike kwenye jamii, lakini pia kuna mambo ukiyafanya yatasababisha ushindwe kukubalika katika jamii. Kwa hiyo ili uweze kukubalika katika jamii, una uhitaji mkubwa sana wa kujifunza mambo ambayo yatakusababisha ukubalike katika jamii. Baada ya kujifunza hayo mambo, kitu ambacho unahitaji kukifanyia, yafanyie kazi yale mambo ambayo yatasababisha wewe ukubalike katika jamii. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo yanayosababisha ukubalike katika jamii. Jambo la kwanza ni tabia njema. Ukiwa ni mtu ambaye una tabia njema, moja kwa moja katika jamii utapendwa sana na utakubalika sana, kwa sababu watu wengi sana wanatamani kuwa na watu wenye tabia njema, wanatamani kushirikiana na watu wenye tabia njema. Kwa hiyo ile hali ya kuwa na tabia njema basi itakufanya uzidi kukubalika katika jamii. Jambo la pili ni kushirikiana vizuri na watu wengine. Siku zote na kipindi chote hakikisha unashirikiana vizuri na watu wengine ama watu waliokuzunguka. Hiyo itakusababishia wewe uzidi kukubalika katika jamii, kwa sababu unapokuwa unashirikiana na watu wengine, watu wengi sana watapenda kushirikiana na wewe. Watu wengi sana watakuwa jirani sana na wewe, kwa sababu wewe uko tayari kushirikiana na watu wengine. Jambo la tatu, kuwasaidia wahitaji. Kwa katika maisha yako unapopata kile kidogo ulichokipata, jitahidi kidogo utoe uwape wahitaji. Unapokuwa unawapa wahitaji, moja kwa moja wale wahitaji watajisikia raha na furaha, na ile raha yao na ile furaha yao ndio ambayo itasababisha wewe ujisikie raha na ujisikie furaha. Siku ambayo utakuja utatoa kitu ulicho nacho ukampa muhitaji akasema asante, unajisikia raha na furaha ndani ya moyo wako. Ile raha na furaha ambayo utakuwa nayo ndani ya moyo wako itakusababisha uwe na mvuto. Jambo la nne, kutatua matatizo ya watu wengine. Ukiwa ni mtu ambaye una uwezo wa kutatua matatizo ya watu wengine, ni lazima tu utakubalika katika jamii. Ndio maana ili uweze kufanikiwa ni lazima utatue matatizo ya watu. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anatatua matatizo ya watu, automatic anajikuta anakubalika. Kwa hiyo unapokuwa unakubalika na watu, na hiyo inakufanya wewe upate mafanikio yako, inakusababisha wewe uzidi kusogea mbele. Jambo la tano na la mwisho ni kuwa na bidii katika shughuli au kazi zako. Kila siku itwapo leo, hakikisha una bidii na unajituma katika shughuli zako, unajituma katika kazi zako. Hiyo itakufanya uzidi kukubalika katika jamii, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye unasogea mbele, utakuwa ni mtu ambaye hutegemei watu wengine, bali wewe unategemewa na watu, kwa sababu utakuwa nacho kidogo mfukoni, utakuwa nacho kidogo katika maisha yako. Na wakati mwingine unapokuwa na kazi kubwa, utaajiri watu wengine, na unapokuwa unaajiri watu wengine, moja kwa moja wale wanapata riziki zao, na wanazidi kupata riziki zao, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe unazidi kufanikiwa na unazidi kubarikiwa na unazidi kukubalika. Niseme hivi kuwa asante sana kutazama video hii, na Mwenyezi Mungu akubariki.